Kubwa ninalomshukuru Mungu kwamba leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 23 ya mwezi wa pili wa mwaka wa Bwana 2025, bado naendelea kupiga mwingi ndani ya madhabahu ya Nayoth. Ni swala la kumshukuru sana Mungu. Mungu ana mpango mkubwa na wewe. Hivi ulishawahi kukaa na kujiuliza, kwa nini mimi, kwa nini mimi hapa nipo hai mpaka leo? Nitafakari. Haleluya! Kitu ulichokibeba ndani ya maisha yako ni kitu kikubwa sana, ambapo hakilinganishwi na kitu chochote. Mauti inakaa pembeni. Wachawi wanapoingia ndani yako ili kukufanyia mazingara, ili kukuondoa katika uwepo, kile kitu kilichoko ndani yako kinainuka na kuweka wigo. Kile kitu ulichokibeba ndani ya maisha yako, kile kitu kilichoko ndani ya maisha yako kinachokuongoza, ndio kinachotaka ujue leo Mungu ana kusudi na wewe, Mungu ana mpango mkubwa na maisha yako. Unaweza ukamwambia jirani yako, Mungu ana mpango na wewe. Mwambie jirani yako, Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana mpango na wewe. Ile Misri iliyoko ndani ya maisha yako, ile Misri iliyoko ndani ya masomo yako, ile Misri iliyoko ndani ya ndoa yako, ile Misri inayokufuatilia hivi leo, hiyo Misri unayoiona leo ndani ya maisha yako, Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana mpango mkubwa na wewe. Adui zako wanatamani usipige hatua kwenda mbele. Umezungukwa na jangwa, umezungukwa na bahari, hauna pa kutokea, hauoni mbele, hauoni nyuma, hauoni njia. Anakujua maisha yako jinsi yalivyo, kama jinsi wewe unavyojijua, na huyo adui ndivyo anavyokujua hivyo hivyo. Anajua mwaka huu hautoboi, anajua mwaka huu hausomeshi, anajua mwaka huu hautashinda katika masomo yako. Sijui kama unanielewa mwana wa Mungu. Haleluya! Nataka ulijue neno hili, neno hili likakae na liishi ndani ya maisha yako. Usikae ukafikiria kwamba adui yako hajui jinsi ulivyo, anakutambua jinsi ulivyo. Mungu ana plani na wewe ndugu yangu. Mungu ana plani na wewe ndani ya maisha yako. Kwa nini wachawi wakutese? Kwa nini walale usiku kucha wanazingira nyumba yako? Kwa nini adui yako akukoseshe usingizi? Unalala unamwazia yeye tu. Kwa nini ulale unawaza madeni ulionayo? Mungu anakujua. Jiachie mbele yake, jiachie kwake. Mungu anakujua alivyokuweka kwenye hayo madeni, na anajua jinsi atakavyokutolea hayo madeni. Mungu anakujua jinsi ulivyo na uchungu wa kusomesha, lakini huwezi. Mungu atakupa uweza wa kusomesha watoto wako. Mungu anajua jinsi ulivyo na uchungu wa kusoma ufike viwango vya juu. Mungu atakupa huo ushindi. Mungu anajua jinsi unavyolalamika na kujenga, unavyolalamika na nyumba za kupanga, unasumbuana na wenye nyumba. Mungu anajua jinsi atakavyokupatia nyumba yako. Sijui kama unanielewa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Amina ya kwanza, amina ya pili, sema mara ya tatu, sema mara ya nne, sema mara ya tano, sema mara ya sita. Usiumize akili yako. Ulichokibeba ndani ya maisha yako ni kikubwa kuliko vitu vyote vinavyokuwinda. Ndio vinakiona hicho kitu ulichonacho wewe. Wewe huwezi kukiona, ila utashangaa wachawi wanavyokukwepa, ila utashangaa watu wabaya ambao hawakutakii mema wanavyokukwepa. Ukikutana nao wanakukwepa njia. Ujue ulichonacho ndani yako ni kitu kikubwa. Isaya 28 unaweza kuanzia mstari wa 8. Hivyo nadhani uchawi haupo? Hivyo nadhani hauna maadui? Hivyo nadhani unachokifanya kinafanikiwa 100%? Uchawi ulioko ndani ya maisha yako, uchawi uliopandwa ndani ya maisha yako, uchawi uliopandwa ndani ya njia yako ikatoweke kwa mamlaka jina la Yesu. Atafanya vitu vya ajabu Nasema hivi,